Ni biashara ambayo anaitegemea kwa mahitaji ya familia yake yenye watoto wanne na mke mmoja. Kipaji chake cha kuchora na kuchonga kimemfanya ajiajiri kwa kutengeneza vyombo na mapambo kwa kutumia mbao. Hapa katika eneo la Glan Meria, Renias amejiajiri kwa kutundika biashara yake katika mti mkubwa ulio pembezoni mwa barabara ili kuwavutia wateja.
Kwa mfano kijiko kidogo kiwaga tunauza kwa mgeni waga tunamuuzia mpaka dola 15 au dola 20. Inategemea na kijiko kina ukubwa gani. Lakini mara nyingi hasa kwa Watanzania kijiko kimoja tunakiuza shilingi 5,000 mpaka shilingi 4,000.
Miti anayoitumia kutengeneza bidhaa hizi ni miti laini ambayo anaitoa katika maeneo mbalimbali yakiwepo ya mkoa wa Arusha, Kilimanjaro na maeneo mengine ambayo anaweza kuyafikia. Vyombo anavyotengeneza kwa kutumia miti ni pamoja na sahani, vijiko vya vyakula, uma, vikombe pamoja na bakuli. Wengi wa wateja wake ni watalii kutoka mataifa mbalimbali duniani kwa kuwa biashara yake ipo karibu na hoteli za kitalii ambapo wageni wengi hufika.
Wanazifurahia kwa sababu miti tunayotumia hii inakuwa ni miti ya kawaida na huwa inakuwa haina madhara ya kusema labda inaweza ikaleta magonjwa vile kama kensa. Hapana, inakuwa ni miti inatumika hata kama kwenye kukatia katia kitu kama mboga vile. Miti hii inakuwa ni kama vile tena ni dawa kwa upande mwingine.
Watu mbalimbali ambao wanafika eneo hili hufurahia ubunifu huu.
Vitu ambavyo zamani vilikuwepo, mababu zetu walizitumia, na washauri watu waendelee kuvinunua, maana ni vizuri na vinadumu na alafu ni vya asili.
Na washauri watu waendelee, ambao wanabuni sanaa kama hizi waendelee kuvitengeneza kwa wingi, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaadimika kwa sasa, kama vijiko, kama mipekecho, kama vitu kama vya kusukumia nani chapati vile hamna, kama zile mbuzi zile za kukunia hamna. Kwa hiyo nawashauri watu watengeneze kwa wingi ili tuboreshe masoko yetu ya ndani.
Matumizi ya vyombo vya vifaa vya mbao na udongo ni utamaduni ambao ulitumiwa zamani na mababu, lakini kwa miaka ya hivi karibuni utamaduni huo unaonekana kurudi na kuwavutia watu wengi zaidi.